Asante sana.
Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kupitia bodi inayodhibiti silaha humu nchini ameanza shughuli ya kuratibu wale wanaomiliki bunduki humu nchini. Ukaguzi huo, mtazamaji, utakuwa ni wa lazima ili kuhakikisha kuwa walio nazo ama wenye wamiliki wa bunduki hizo wana vyeti sawa, kama George Maringa anavyoarifu.
Huku makataa ya tarehe 17 mwezi Machi ikikaribia, bodi ya kudhibiti silaha nchini imeanzisha mchakato wa kukagua vyeti vya wanaomiliki bunduki kaunti ya Nairobi. Raia, wauzaji wa silaha hizi na wanaomiliki magari ya kuzuia risasi watatakiwa kujiwasilisha katika afisi za bodi hiyo ili kuratibiwa kulingana na sheria ya mwaka 2015. Hadi wakati huu zaidi ya risasi 5,000 na bunduki 300 zimepatikana kumilikiwa kwa njia haramu. Kati ya idadi hizo ni silaha maalum zinazofaa kumilikiwa na vikosi vya usalama KDF. Utafiti huo ukionyesha changamoto za kiusalama.
We are going to ensure that we do our best to net the people who are holding firearms and they are not licensed to have firearms.
Ukaguzi wa kaunti ya Nairobi utakamilika tarehe 7 mwezi Machi, huku wanaomiliki silaha wakihimizwa kufanyiwa ukaguzi, kwani vyeti vipya vitatolewa na bodi hiyo na rekodi za dijitali pia kufanywa. La sivyo, atakayepatikana bila cheti kipya huenda akapata kifungo kisichopungua miaka 7 na kuzidi miaka 15.
We will not extend the deadline for this region even by 1 hour, so that when it comes to 18th, the Inspector General of Police is 7th. Sorry, when it comes to 7th, the Inspector General of Police will work on an operation order.
Ratiba ya ukaguzi huo maeneo mengine nchini itatolewa na bodi baadaye. George Maringa, KTN News.